My name is Joe Kariuki from 51 Capital. I think today, we are opening our first branch in Mombasa. We have been in Nairobi for the last 1 year and a half, and we thought it's important because we have lots of clients in Mombasa, and we thought it's important to open a new office in Mombasa, and that's why we came here today. As you can see, we have lots of clients here. We have been working with women. We have few women who have visited us in Nairobi, and also they have come to our farm where we are helping women to learn about crypto farming. And that's why we are here today to register them. And we have a new initiative called Sista Sista, where we are doing merry-go-round for women. And as a company, we are coming up with 2,000 shillings per group. So we are giving those women, every 10 group, we are giving them 2,000 Kenya shillings so that they can start their own merry-go-round, to kickstart the merry-go-round for themselves. And that's why we are here today. This is a community-based. It's a community-based kind of group we are doing. So as long as it's 10 of you, it doesn't matter whether you are young people, older people, as long as you are working together as 10 people and you want to create a merry-go-round, we are going to support that. Yeah. So far today, we are meeting around 500 groups so far today, since morning, and we are hoping maybe to work with around 10,000 groups in Mombasa. Crypto, there's so many ways to define crypto. For us, like PesaCoin, what we do, we are investing in so many things. We are investing in these women. We are investing in farm. We have a farm in Kajiado. We are doing a lot there. And also we are investing in so many other things for young people. Like we have One Child Fund, where we are helping young people to go back to school, and so many things we are doing with cryptocurrency when we are trading our crypto. So whatever we get back, we try to help the community and to make them understand about cryptocurrency. I think it's a new thing in Mombasa because a lot of people don't know much about crypto. In Nairobi, we are a bit ahead, but I think they will embrace the whole thing. In Mombasa, we have seen, they want to learn about it, and we are ready to take them through. I know, a lot of people are talking about Bitcoin because of the crash and all that, but it depends. Our coin, it lands in its own blockchain, so it's not affected by Bitcoin or any other currency.
Mimi naitwa Roslyn Tamre, mkaji wa Mombasa, mama mashinani. Nilikuwa hii mradi ilipoanza ya kama 51 Capital, tulikuja tukaelezewa, na vile ni mama napenda maendeleo, tulichukua jukumu mpaka tukapelekwa Nairobi kule Kudu Forest huko Kajiado na huyu CEO. Tulipoenda tulifundishwa mambo mengi, vile mama anaweza jukumu kimaisha pale mashinani. Tulifundishwa jinsi tunaweza kufanya biashara ndogo ndogo, tukaandika maproposal, tulifundishwa kila kitu. Tuliporudi huku mashinani tukaelezea watu wetu na tukaelezea wamama jinsi wanaweza kufanya biashara ndogo ndogo wajikimu kimaisha. Ambapo leo pia tukaambiwa hii ninio yetu imeleta kitu inaitwa Sista Sista. Hasa hapo ndio tumesema kama ni hivyo, wacha tuangalie kama inaweza kutusaidia kwa sababu shida iko mashinani. Hata walikuwa wanatuambia mambo ya merry-go-round, tukasema ni vizuri tuingie kwa sababu pale chini wamama wanateseka. Na hii mambo ya merry-go-round kulingana na hii COVID-19 vile ilikuwa, wamama biashara ilirudi chini. Sasa akasema atatushika mkono kuwalipia hata wale walibaki nyuma, tukaona ni vyema tujiunge na tuende tusonge mbele vile mama anaweza kujikimu kimaisha.
Kwa majina naitwa Jemima, ni mama mashinani, naishi Mombasa. Mimi ni mwanachama wa 51 Capital. Group yangu ndio waanzilishi hapa Mombasa. Tumeenda Nairobi mara nyingi tukifundishwa, tukitaka kujua tutafaidika vipi, kwa sababu saa hii wamama tunatafuta tu mali tutasaidika, maana sisi ndio wamama, ndio nyumbani, wamama ndio familia, wamama ndio kila kitu. Mama akifaidika, familia yote imefaidika. Na mashinani wamama ndio wanateseka. So tukipata watu ambao wanaingia mashinani kusaidia wale wa mashinani, hakika tunawa appreciate. So tulienda Kajiado vile mwenzangu amesema, tulifundishwa mambo mengi, hata tu kutarajia itakuwa hivyo.
Because we thought maybe tunaenda tu na mambo ya grant, but tulipata mambo mengi, hata jinsi ya kutengeza dawa. Unaweza tengeza dawa we mwenyewe hizi za herbal na uuze na upate vile watoto watakusaidika. So tulifundishwa mambo mengi, hata jinsi ya kufanya biashara. Unajua, wakati mwingine tunapata pesa, hata tunaenda bank tunapewa pesa, lakini hata ujui biashara unafanya vipi. You are just busy and you are not doing business. Na tulifundishwa usikuwe busy, fanya biashara, do business. So tulifundishwa jinsi ya kufanya business, jinsi business yako can grow, can grow mpaka iende to the highest level. So tulipata pale mambo mengi sana, na leo wakileta ofisi hapa Mombasa tunashukuru sana because we are ready to work with them. Tumeingia mashinani na bado tutaingia mashinani kufundisha wamama, wajua ni kuelimisha ili mama ajue vile atasaidika, na tuna imani wamama wa Mombasa watafaidika kwa hii jambo because vile wamerespond positively and we are happy about that. Sister Sister, tunaenda kufundisha wamama. We came here and we have people, wamama behind us. We are going to talk to them, to teach them about Sister Sister, na wataingia. Maana kile tunaomba wamama ni tushikwe mkono na tuendelee kulinda jamii. Asante.
Kama yeye.
Nimepokea hiyo pesa ya investment. Nimepokea. So
Malize na matandike hiyo budget.
So, Sister Sister.
Inaweza kuwa.